Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, katibu katika baraza la mawaziri Nancy Wanjau na mkurugenzi mkuu wa shirika la usambazaji dawa na vifaa vya matibabu nchini KEMSA ni miongoni mwa wale watakaotoa ushahidi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua kwenye hoja ya kumwondoa ofisini.
Na watatu hao pamoja na wengine tayari wameweka hati viapo dhidi ya naibu rais kwenye rekodi za bunge tayari kuanza kwa hoja hiyo siku ya Jumanne, kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse amekuwa akijiandaa kwa siku ya Jumanne, siku ambayo kando na mshahidi wake naibu rais Rigathi Gachagua atafika bungeni kujitetea. Tayari imebainika kuwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, katibu katika baraza la mawaziri Nancy Wanjau na aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya KEMSA Andrew Mulwa ni baadhi ya wale ambao wametia hati kiapo kwenye hoja ya kumng'atua Gachagua ofisini. Kulingana na mbunge Mwengi Mutuse, kwenye hoja hiyo naibu rais Rigathi Gachagua alihusika katika kandarasi ya halmashauri ya KEMSA ya shilingi bilioni 3.7 kinyume cha utaratibu wa kandarasi ya vyandarua vya malaria kupitia wawakilishi wake wa kibiashara. Hoja hiyo inazidi kuelezea kuwa wawakilishi wake walikuwa mwanawe Daktari Ikinu Rigathi na Shobika Impex Private Limited, kampuni iliyopewa zabuni hiyo kinyume na taratibu. Makosa haya yakimlazimu mfadhili Global Fund kusitisha kandarasi hiyo. Andrew Mulwa aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa KEMSA kwenye hati kiapo chake anaelezea bunge kuwa mnamo au karibu tarehe 11 Julai mwaka 2023 Gachagua alimpigia simu na kushinikiza ajisalimishe kwa wawakilishi wake. Baadaye mwanawe Gachagua akiarifiwa kumpigia simu Andrew Mulwa na kumtumia jumbe za WhatsApp kutoka kwa nambari yake ya simu akidai kuwa anatekeleza na kufuata maagizo ya Gachagua. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja pia yupo kwenye orodha ya waliotia hati kiapo ya kumwondoa Gachagua. Gavana Sakaja anaelezea kuwa mnamo tarehe 20 Septemba mwaka 2024 Gachagua, bila kujali wito na hadhi ya juu ya ofisi ya naibu rais, aliingilia isivyo halali uendeshaji wa serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi kwa kufanya mkutano wa hadhara ambapo aliwachochea raia. Sakaja aidha anasema kuwa Gachagua hapo awali aliingilia usimamizi wa trafiki katika kaunti ya Nairobi, haswa uhamishaji wa vituo vya matatu kupitia uchochezi wa kikabila. Hoja hiyo inayotokota kwa kasi aidha imepata hati kiapo ya katibu wa baraza la mawaziri Nancy Wanjau anayeelezea kuwa tarehe 30 Aprili mwaka 2024 baraza la mawaziri lilipitisha sera kuhusu kukuza upya kwa mito ya Nairobi na kupunguza mafuriko. Naibu rais amekuwa akipinga sera hiyo. Mbunge Mwengi Mutuse anasema kuwa ameweka tayari ushahidi kupitia mashahidi walio hai, ushahidi wa kimaandishi pamoja na ushahidi wa kielektroniki. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tatuye radhi, katibu katika baraza la mawaziri ni Mercy Wanjau na wala sio Nancy Wanjau kama tulivyosema hapo awali.